Pale mwanzoni mambo yanakuwa bado ni kama yanawezekana, mambo yanakuwa kama vile bado yana unafuu, lakini yakishafika kule mbele hali imekuwa ngumu, watu wameshakata tamaa, watu hawawezi kukutia moyo, wameshakuacha kabisa. Huo muda ndio wa Mungu. Ule wa kwanza ulikuwa wa watu, ulikuwa wa kwako, lakini muda wa Mungu ukifika atakuja, atakuja. Na kwa nini anakuja? Kwa sababu yeye ni Mungu, utukufu wake hatampa mtu mwingine, utukufu wake hatawapa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa kila jambo kuna majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngoja angalia Kutoka 9:5. Kutoka mlango wa 9 mstari wa 5. Kutoka mlango wa 9. Halafu tuone mstari wa 5. 9:5 inasema hivi: naye Bwana akaweka muda. Tuko sawa? Naye Bwana akaweka muda. Halafu akasema, kesho Bwana atalifanya jambo hili katika nchi. Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa sikia. Bwana akaweka muda. Tuko sawa? Sasa angalia muda aliyoweka. Muda aliyoweka ni kesho. Ni muda wa nini? Muda wa kufanya jambo katika nini? Katika nchi. Sasa kama ameweka muda wa kufanya jambo katika nchi, kitu cha muhimu sana ni ule muda. Tuko sawa? Tuko sawa watu wa Mungu? Tuko sawa watu wa Mungu? Nisikilize vizuri mahali tunapoelekea. Bwana ameweka muda. Muda ni wa nini? Wa kufanya jambo katika nchi. Sasa kitu cha muhimu sana ni huo muda uliowekwa. Shida yako ni lile jambo, lakini kitu cha muhimu sana ni ule muda uliobeba jambo. Ule muda uliobeba jambo kwako ni wa muhimu sana. Ni wa muhimu sana kwa sababu bila huo muda hilo jambo huwezi kulipata. Haijalishi ya kwamba ni haki yako. Ukitaka kulipata leo wakati limewekwa kwenye muda wa kesho, hakuna namna ambavyo unaweza ukalipata. Kitu watu ambacho hawajajua ni kwamba Mungu anafanya kazi na muda, kwa sababu kila jambo analiweza, hakuna jambo asiloweza. Lakini kinachomlimiti au kinachomfunga kwetu ni muda ambao ameweka, ya kwamba huyu jamaa leo sitaenda kwake, nitaenda kwake kesho. Wewe kwako huo muda wa kesho ni wa muhimu sana kuushika, kuujua na Kuzingatia. Kwa nini? Kwa sababu unajua Mungu haji kienyeji. Kuna maandalizi ambayo unatakiwa kuyafanya kwa ajili ya huo muda ambao umepangwa na umekusudiwa. Kitu ambacho huwa tunakwama kwa kutokujua muda, na kwa sababu hiyo muda ukifika tumekata tamaa, muda ukifika tulishaacha hilo jambo, muda ukifika hauna muda nalo tena, au muda ukifika ulishapoteza sifa za hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa kitu cha kushangaza ni kwamba muda wa Mungu na muda wa wanadamu viko tofauti. Sisi muda wetu uko mwanzo, muda wa Mungu uko mwisho wa jambo. Sasa nitakwambia maana yake nini. Mwanzo wa jambo ni wa kwako, mwisho wa jambo ni wa Mungu. Wengine hawajanielewa. Maandalio ya moyo ya wanadamu, jawabu anatoa nani? Anatoa Mungu. Tuko sawa? Kwa hiyo wewe unapanga kesho asubuhi nitafanya 1, 2, 3. Huo ni muda wako wa kwanza, umepanga. Tuko sawa? Anayepanga mwisho ni Mungu. Kesho hauamki. Ulipanga mwanzo, Mungu amepanga mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, unamuomba Mungu, naomba unisaidie. Kwa maombi yako ungetamani Mungu aje leo. Leo haji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwa nini mwanzo haji? Kwa sababu mwanzo ni muda wako, mwisho ni muda wake. Akija mwanzo hautamuona Mungu, utajiona wewe. Kuna kitu watu hawajaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wapiga picha, unaumwa. Unapoumwa, muda wa mwanzo wa kuumwa ni wa kwako. Ukitaka kujua ni wa kwako, angalia bidii unayoitumia kwenye dawa. Nakwambia utawaona madaktari wote, nakwambia utafanya kila jitihada kumeza dawa zote, lakini zikishafika mwisho ndipo unaposema kwa kweli nimejitahidi kwa nguvu zangu zote, lakini nimeshindwa, nimeamua kumwachia Mungu. Maana yake nini? Muda wa kwanza ulikuwa wa kwako, lakini muda uliobaki ni wa Mungu. Na hapo unapofika hapo ndipo Mungu anapopata fursa, amepata lango la kuingia kwenye jambo. Unaona anatokeza, akifanya utasikia mtu anasema kwa kweli nilikuwa nimeshafika mwisho, lakini Mungu ameniokoa. Nilishakata tamaa, nilishakosa matumaini, lakini Bwana akaja akaniokoa. Nakwambia ukifanywa namna hiyo, utukufu unaenda kwa Mungu, hauendi kwa madaktari, hauendi kwa manesi, hauendi kwa wanadamu, unaenda kwa Mungu. Lakini kama yangetokea mwanzo, utukufu wa Mungu usingeenda kwa Mungu, ungeenda kwa watu na kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu pale mwanzoni mambo yanakuwa bado ni kama yanawezekana, mambo yanakuwa kama vile bado yana unafuu, lakini yakishafika kule mbele hali imekuwa ngumu, watu wameshakata tamaa, watu hawawezi kukutia moyo, wameshakuacha kabisa. Huo muda ndio wa Mungu. Ule wa kwanza ulikuwa wa watu, ulikuwa wa kwako, lakini muda wa Mungu ukifika atakuja, atakuja. Na kwa nini anakuja? Kwa sababu yeye ni Mungu, utukufu wake hatampa mtu mwingine, utukufu wake hatawapa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unadhani kwa nini anamwahidi Ibrahim nitakupa mtoto? Kaacha kuja mapema, kakauka. Miaka 75. Kwanza ile tu kumwambia nitakupa mtoto ukiwa na miaka 75, kwa Ibrahim ilikuwa ni muujiza. Kwa Ibrahim tu kupata mtoto akiwa na miaka 75 ilikuwa muujiza. Mungu pamoja na kwamba alikuwa amemwahidi, akasema hapana, siji mwanzo. Hapa mwanzoni ni pa kwako. Ukitaka kujua ni pa kwake, unaweza ukaelewa jitihada walizozifanya kupata mtoto. Tuko sawa? Tuko sawa? Angalia, wameenda mpaka wakafika mahali wakatengeneza mtoto mwingine. Kwa nini wanatengeneza? Sawa, haina shida. Mungu akasema huyo ni wa kwenu, sio wa kwangu. Huyo sijahusika mimi wala sijamtengeneza mimi, lakini yupo wa kwangu ambao muda wa kwangu ukifika nitamleta na mtamuona, na huyo atakuwa amebeba kusudi langu kuliko huyo wa kwenu. Watu hawajajua muda wa kwako hauwezi ukawa na majibu ya kukufikisha mwisho, lakini iko appointed time ya Mungu kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako. Hiyo time ni ya muhimu sana kwako. Muda wa kwako unaweza ukawepo, lakini mimi nazungumza appointed time ya Mungu kwa kila mtu ipo, kwa kila jambo ipo, na lazima muda ukifika lazima ije. Ibrahim amefanya kila namna na mambo yamekuwa mabaya, na Mungu akanyamaza kabisa, akasubiri mwisho kabisa. Mtu ana miaka 99, Mungu akatokeza. Alipotokeza, alichoachilia Mungu ni kikubwa kuliko kilichotokea katika njia za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umemsubiri Mungu kwa miaka mingapi? Alimsubiri Mungu kwa miaka 24. Sasa angalia, muda wa Mungu akifikisha miaka 99. Muda wa kwao haiwezekani 99. Na ndio maana hata malaika alipokuja akamwambia mwakani utapata mtoto, alicheka. Tena kucheka kwenyewe ni kama, yani kama kujikejeli mwenyewe, anasema hizo ndoto haiwezekani, mzee kama mimi miaka karibu 89 nizae, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho hakujua Mungu hawezi kuja mwanzo, anakuja mwisho. Watu hawajaelewa. Ngoja nikupe picha. Ukipata kesi, wewe ungetegemea Mungu aje kutetea mahakamani. Mungu anaweza akanyamaza mahakamani mpaka na hukumu ikasomwa. Haji, unaswekwa gerezani. Kwa sababu hapa mwanzoni matumaini ni makubwa. Ukiona hakimu amegonga nte nte nte, unajua nimekwisha. Ukishafika hapo nimekwisha, ndipo Mungu anapotaka kuanzia kwenda mbele. Okay. Kamuuliza Yusufu, kwa nini Mungu hakumtetea wakati alipopelekwa mahakamani? Amesingiziwa kubaka, lakini Mungu alinyamaza. Akanyamaza kabisa mpaka akaingia kule gerezani. Wewe unadhani Yusufu akiwa kule gerezani alikuwa anasemaje? Si alikuwa anawaza Mungu amemwacha? Kwa nini anaona hivyo? Kwa sababu kama Mungu angekuwa ananipenda na kama Mungu angekuwa pamoja nami, kwa nini aache? Kwanza aliacha nikauzwa nikawa mtumwa, lakini kama haijatosha nimesingiziwa, bado ameacha kunitetea, ameacha mpaka nimeingia huko. Kwa hiyo kwa kweli labda Mungu ameniacha.
Unapofika hapo ya kwamba Mungu amekuacha, ndipo anaposema aha, na mimi nilikuwa nataka hapa hapa, maana muda huu unaosema nimekuacha ndio muda wa kwangu. Huo muda uliopita ulikuwa wa kwako na watu wengine, lakini huu ndio muda wa kwangu. Angalia akiwa kule gerezani, ndipo Mungu anapoenda kule, ndipo Mungu anapoanza kubadilisha mambo. Hata yeye mwenyewe hakutegemea wala hakuamini kilichotokea. Angalia kwa nini Mungu anampelekea hekima ya kutafsiri ndoto kule kule gerezani, kwa sababu muda wa Mungu sasa umefika. Alipokuwa kule na ndugu zake, Mungu alikuwa bado, taimu yake ilikuwa haijafika. Taimu ilipofika, nakwambia gereza haliwezi kumzuia, watu hawawezi kumzuia. Taimu ikifika, hakuna atakayemzuia, wala vikwazo haviwezi kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujifunza habari za wale vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego? Wewe angalia, Mungu hajaja wakati wanapewa second chance, walipewa nafasi ya pili kwamba mkisikia mbiu ni heri mwanguke msujudu. Wakasema sisi hatusujudu miungu yako hata ufanyeje, tunaamini Mungu atatuokoa. Angalia msimamo wao, tunaamini Mungu anaweza kutuokoa na tanuru iwakayo moto. Sawa kabisa. Halafu akawatisha akawaambia, kwa usalama wenu bora muabudu na kusujudu, nitaona ni Mungu yupi atakayewaokoa na mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone, angalia kilichotokea. Mungu akanyamaza, wakakamatwa, wakafungwa, kanyamaza kimya. Wewe niambie, wakati walipobebwa mpaka wanafika kwenye tundu, kwenye mlango wa tanuru, walisemaje? Hapa imekwisha. Yaani kama hajatokeza mpaka hapa, unajua unakuwa una matarajio kwa sababu na bado tunamwamini Mungu anaweza kutuokoa. Unajitia moyo kule ndani, namwamini Mungu anaweza kuniokoa. Hata kama miaka imesogea, namwamini Mungu anaweza kuniokoa. Hata kama kwa kweli hali imeshakuwa mbaya, bado naamini Mungu anaweza kuniokoa. Na Mungu amenyamaza kimya. Waulize wadada kwenye kuolewa, una miaka 27, wanasema namwamini Mungu nitaolewa. Inagonga 28, namwamini Mungu nitaolewa. Inagonga 30, namwamini Mungu nitaolewa. Inagonga mpaka 35. Ikishagonga 35 unasema kwa kweli nimemgoja mpaka hapa, yatosha. Ulikuwa na bidii na moto kwenye kuomba, mpaka hapo huombi tena. Akija sawa, asipokuja sawa. Yaani wewe umeshajitoa. Na Mungu akiamua ananyamaza, na 36 haji, 37 haji, 39 haji. Umeshakata tamaa kabisa, huna tumaini lolote. 40 unamuona huyo hapo. Surprise. Surprise ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akija unasema unatania au uko serious? Anakuambia kwa kweli sijaona mwingine yeyote isipokuwa wewe. Sasa unasema huyu kaka akili zake ziko sawa haziko sawa? Yaani wabinti wote walioko huko mtaani hajaona hata mmoja. Wewe unadhani ni huyo kaka, kumbe ni muda wa Mungu ambao umeuteua kwa ajili yako. Muda mwingine wote ulikuwa wa kwako, lakini wa kwake ulipofika, haijalishi hata kama uso ungekuwa na makunyanzi. Mimi nakwambia wako vijana ambao Mungu ataweka moto wa kupenda makunyanzi, wakati wengine wakitafuta vijana wadogo, ye wengine wanatafuta wazee. Ni kitu gani? Ni muda wa Mungu. Hakuna kinachoweza kuzuia wala kukwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe waangalie wale vijana, Mungu amenyamaza, wamebebwa, wameenda mpaka kwenye mlango. Tena haikutosha, wakatupwa. Wale waliokuwa nje wakasema, aha, tuwaone na Mungu wao. Maana hata wale waliowabeba walifia mlangoni. Lakini angalia, Mungu akasema sitakuja nje ya tanuru, nitawasubiri kule ndani.
Wasubiri kule ndani kuwapokea. Waliporushwa Mungu akadaka, hawakuumia, hawakuungua, hawakupata shida yote. Kwa nini? Kwa sababu anakuja mwisho. Wewe usiangalie muda wako, angalia muda wa Mungu upo, maana haiwezekani jambo likawepo lisiwe na muda wake. Inaweza isiwe jana, inaweza isiwe leo, lakini amini muda upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa simama, maana unaona muda wa Mungu mbele yako. Waebrania 11:6 inasema, maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yupo na huwapa thawabu wamwendeaye. Amen. Amen. Imani ni kuwa na hakika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua kuna jambo umedaka kuhusu muda, kwamba kuna muda wa kwako na kuna muda wa Mungu. Na Mungu hajakukataza kuwa na muda wa kwako. Amekuruhusu kabisa. Fanya maandalio yote, weka matarajio, omba, panga na kila kitu. Ila usisahau ya kwamba appointed time ipo. Mungu akaweka muda wa kulifanya jambo. Mungu ameweka muda wake wa kulifanya jambo hilo linalokutatiza. Mungu ameweka muda wa kufanya jambo katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda ambao hautarajii, haujui, saa nyingine hauelewi kabisa, lakini muda upo. Amen.